Jina lake ni John Msigwa, mkazi wa mjini Njombe, mtoto mwenye umri wa miaka 12 ambaye amekuwa akivutia watu wengi kwenye mashindano ya mbio, ambapo leo kwa mara nyingine ameandika historia kubwa kwake kwa kukimbia mbio ndefu kwa kumaliza kilomita 21 akitumia muda wa saa 1 na dakika 50 na sekunde 32, huku akishika nafasi ya 12 kwa kuwashinda washiriki wengi ambao ni watu wazima kwenye mashindano ya Njombe Fursa Marathon yaliyofanyika mjini Njombe. AyoTV pamoja na millardayo.com imezungumza na John kwa ufupi namna anavyojisikia kushiriki marathoni, huku baba yake Zawadi Msigwa akitueleza kuwa mtoto wake alianza kupenda mchezo huo tangu akiwa darasa la pili wakati akimuona baba yake, na sasa anasoma darasa la 6 na ameshakimbia takribani marathoni 6 mpaka sasa.
Kwa majina anaitwa John Msigwa, ni mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi. Alionifundisha mazoezi haya ya riadha ni babangu. Pia nilianza darasa la pili. Nimekimbia marathon nyingi, nilianza hapa hapa Njombe kilomita 10, nikaenda Tulia Marathon kilomita 21. Nilienda Tulia Marathon kilomita 21 mara 2, na hapa Njombe hii ni mara ya 3.
Katika kukimbia kwako mara zote hizo, nini ambacho huwa kinakuvutia?
Kinavutia mchezo ni mzuri. Changamoto, miguu ikiwa inauma ambapo unakimbia ni kitu cha kawaida. Na pia ukiwa unakimbia, mimi nilifundishwa kwamba usikate tamaa wala usisimame. Ninachojivunia.
Mwalimu wako mkubwa kukimbia ni nani?
Babangu. Nilimwona yeye anakimbia na mimi nikaupenda mchezo.
Huwa anakueleza nini unapoanza kukimbia au unapoanza kufanya mazoezi ya mbio?
Yeye cha kunisisitiza ni muombe Mungu na pia nisikate tamaa.
Umeshika nafasi ya 12 kwenye hizi kilomita 21 ulizokimbia leo. Nini ambacho unajivunia zaidi kushika nafasi hiyo ya 12 kwenye mbio hizi ambazo umekimbia leo?
Ninachojivunia ni pumzi. Naahidi nitaendelea kutambulisha mkoa wa Njombe siku zote. Serikali naiomba inisaidie katika mashindano yangu haya hata mazoezi yangu.
Ana umri wa miaka 12, lakini anatimiza tarehe 11 mwezi wa 11 2011 ndio alizaliwa. Ina maana 2011 mwezi wa 11 anatimiza miaka 12. Kwa hiyo mpaka saizi ameshakimbia marathon nyingi sana. Ni marathon karibia 6. Hapa Njombe amekimbia marathon 3, amekimbia Tulia marathon 2 na amekimbia Dar Masaki. Yale marathon, kuna marathon yoga anaandaa Klaus. Yaani saizi atatulia kwanza, lakini yeye anakuwa anajua. Ndio maana nikimkimbiza 21 akirudi 10 au 5 kwake anaona ni kitu simple sana, anacheka tu. Ni kwake yeye anaona ni kitu simple sana, lakini sipendi sana kumkimbiza kulingana na umri wake, sipendi kumkimbiza ile wake anafanya. Mimi mwanangu ninachotaka kama alivyoongea Dr. Tulia Ackson kusema mimi nachotaka akimbie mbio za kimataifa. Yaani kwa mfano kama ninavyojua kabisa riadha mbio kubwa ni Olympic. Kwa hiyo ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi sipangi, naweza nikapanga mimi, lakini Mungu ndiye anayejua. Ndio ninachotaka mimi mtoto afike huko. Alafu kitu kingine ninachomsisitiza yeye mtoto amuombe Mwenyezi Mungu, ajue kabisa kama ni kipaji chake. Lakini ndio malengo makubwa niliyomwekea. Hata yeye waga namwambia kama akija kukua yeye ndio kazi yake. Changamoto ninazopitia ni nyingi kusema kweli. Yaani kwa mfano kama mimi ni mzazi wake, lakini ninapomwangalia mtoto ana kipaji kikubwa sana. Lakini shida inapokuja, si unajua uchumi. Yaani inapotokea swala la uchumi ndio inakuwa issue. Yaani mtoto anafanya mazoezi lakini anahitaji lishe bora, anahitaji malazi bora na anahitaji vifaa vya mazoezi. Kama ulivyomwangalia pale yeye mtoto, angalia kiatu kile anachotumia bado sio kiatu cha riadha. Nguo anazotumia basi sio za riadha, lakini ni juhudi. Kwa hiyo yani kinachotukwamisha kwa nchi yetu sisi ni uwezo wa kifedha. Yaani uwezo wa kifedha, yani vipaji Tanzania vipaji vipo. Ila useme ndio changamoto, yani wazazi tunakuwa hatuna uwezo wa kifedha. Kisomba mzazi unaumiza kichwa. Kwa mfano mimi naumiza sana kichwa kuhusu afya yake. Yaani mange mpaka roho inaniuma. Ina maana kwa mfano kama saizi amekimbia hizi kilomita 21.
Kiufupi ulibidi nimpeleke hospitali nikamwangalia ana shida gani kinachoendelea. Ni kilomita nyingi sana kwa mtu anayejua riadha. Ni kilomita nyingi sana, lakini mara nyingi sasa changamoto ya kifedha ndio inakuwa issue, kwa sababu anahitaji saizi, bado ana changamoto ya malazi bora, ana changamoto ya malazi bora, lishe bora na vifaa vya mazoezi, ndio hapo nampambania. Kwa hiyo kama wananisikia, naomba tu msaada kwa huyu mtoto. Ni Mtanzania, naomba msaada. Yeye mwenyewe ana moyo, ni mtoto mdogo ana moyo. Kilomita 21 ni moyo. Yeye mtoto mdogo ana moyo. Kwa hiyo ni msaada tu wa yeye afike anakotaka yeye. Yeye kama yeye, yani ni msaada tu wa hivyo, malazi bora, vifaa vya mazoezi pamoja na lishe bora.
Kwa pongezi. Hongereni sana kwa washiriki wote, haswa haswa kuna jamaa hapa kale kadogo kale. Kwa kweli umeniimpress. Mimi mwenyewe 21 nisingeweza. Mimi ningeishia 10 au 5. Kwa hiyo hongereni sana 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 na wageni wote waliotoka mikoani, karibuni sana Njombe, na ninawaomba tuendelee kuja kwenye events kama hizi tena tuzifacilitate na kuzisupport. Mimi napenda sana kukimbia marathons. Kwa hiyo nitafurahi nikiwaona tena next time.
Tumeona tuwaiteni mje kushirikiana nasi Every Child Tanzania kama mfano wa kuweza kurudisha kwa jamii, yani kuwashika mkono wahitaji. Hiyo ndio lengo kubwa, na ndio sababu wewe hapa unayesikia sauti hii, unayeniangalia, upo hapa kwa sababu umeamua kumshika mkono mwenzako. Kwa hivyo ningekuwa mchungaji ningesema kwamba umekuja kanisani kutoa sadaka, lakini kwa sababu sio mchungaji, nakushukuru sana kwa kusaidia kupitia mchango wako kwa namna moja au nyingine kushiriki katika kuwezesha kutimiza ndoto za vijana zaidi ya 1000 kupata fursa za kujifunza ujuzi mbalimbali. Mwendelezo ni nini? Kwa sababu hapo ndo watu huwa tunafeli kidogo. Tunategemea kufanya Njombe Fursa Marathon kila mwaka ikiwezekana msimu kama huu. Kwa wewe ambaye umekuja leo, imagine Every Child Tanzania inafanya tu mpaka mwakani, yani hii marathon ambao wewe utakimbia kifursa tena. Yani baada ya kukimbia kucheza mpira kidogo na nini na nini ukapata afya, basi tunategemea uweze kushiriki pia hiyo nguvu ulionayo uweze kumshika mkono mtu mwingine.